Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Mapera ni miongoni mwa matunda yenye kiwango kizuri cha vitamini C pamoja na vitamini A, na inaelezwa kuwa kiwango cha vitamini C kinachopatikana ndani ya pera ni mara 4 ya kiwango cha vitamini hiyo kinachopatikana kwenye chungwa. Pia mapera yamesheheni virutubisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitamini B2, vitamini E, vitamini K, madini ya chuma, shaba, potassium na manganese. Faida za kula mapera ni kama ifuatavyo. Kinga ya ugonjwa wa kisukari. Matumizi ya mapera yatakupunguzia hatari ya kupatwa na ugonjwa wa kisukari kwa sababu mapera yana utajiri mkubwa wa nyuzi lishe. Nyuzi lishe ni muhimu sana katika kupunguza kiasi cha sukari kwenye damu. Vile vile ni muhimu sana katika kusafisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kuimarisha uwezo wa kuona. Mapera yana wingi wa vitamini A au retinol ambayo ni muhimu sana katika kusaidia kuona vizuri. Hivyo basi, kama ilivyo kwa karoti, mapera yanasaidia sana kuongeza na kuimarisha uwezo wa mtu kuona. Husaidia katika uzazi. Mapera yana madini yaitwayo folate ambayo husaidia katika kurutubisha mayai ya uzazi. Kurekebisha shinikizo la damu. Madini ya potassium yaliyomo ndani ya mapera yanasaidia kusawazisha shinikizo la damu. Kuongeza madini ya shaba mwilini. Mapera yana madini ya shaba ambayo ni mazuri sana katika kuimarisha ufanyaji kazi wa tezi ya thyroid. Tezi za thyroid zisipofanya kazi vizuri zinaweza kusababisha matatizo mengi ya kiafya kwa binadamu. Kuongeza madini ya manganese mwilini. Mapera yana utajiri mkubwa wa madini ya manganese ambayo yanausaidia mwili katika kunyonya ama kupata virutubisho muhimu kwenye vyakula tunavyokula. Kupumzisha mwili na akili. Kutokana na uwepo wa madini ya magnesium, inashauriwa kutumia mapera baada ya kazi nzito. Hii itasaidia katika kufanya mwili na akili yako kupumzika vizuri. Afya ya ngozi. Uwepo wa vitamini C, viondoa sumu na carotene kwenye mapera ni muhimu sana katika kuimarisha afya ya ngozi. Kwa sababu hiyo, mara nyingi pera linatumika katika kutengeneza vipodozi na losheni. Chai ya majani ya mpera inaponyesha kifua na kikohozi. Majani ya mpera yaliyosagwa vizuri yanatumika kutibu mwasho uliotokana na mzio au allergy. Pia majani haya ya mpera yakichemshwa kama chai yanaondoa cholesterol iliyozidi mwilini. Chai ya majani ya mpera inapunguza kiwango cha tatizo la kisukari mwilini. Chai ya majani ya mpera ni dawa nzuri kwa wenye matatizo ya nguvu za kiume. Pia inatumika kama skrabu ya uso. Chukua majani ya mpera yasage, kisha tia maji kiasi yachemshe, yakipoa yatumie kupaka usoni, na inasaidia kuondoa uchafu usoni. Pia majani ya mpera yakichemshwa ni dawa ya kuponyesha tumbo la kuhara. Kama umejikata kidogo, unaweza kutumia majani ya mpera yaliyooshwa na kusagwa vizuri kwa kupunguza maumivu na kukulinda na maambukizi ya bakteria. Majani ya mpera yaliyosagwa vizuri yanatumika kutibu eneo la mwili lililong'atwa na mdudu na kupunguza maumivu. Chai ya majani ya mpera inaaminika kuwa na uwezo wa kutibu tezi dume. Kutokana na kuwa na vitamini C kwa wingi, majani ya mpera yana uwezo mkubwa wa kutibu chunusi. Chai ya majani ya mpera inasaidia kupunguza uzito mwilini na kuzuia uharibifu wa sukari ndani ya mwili. Majani ya mpera yanajaza nywele na kurefusha nywele kwa watu wenye tatizo la kukatika kwa nywele. Unasaga na kuchemsha, kisha yaache yapoe, ndio upake kichwani kutoka chini ya ngozi ya kichwa hadi kwenye ncha ya nywele zako. Maumivu ya jino na ufizi, tafuna majani ya mpera na utaona maajabu ya majani haya. Chukua majani ya mpera, saga vizuri mpaka awe laini kabisa. Ongeza na maji kidogo, kisha tumia kupaka usoni kama skrabu. Inatibu ngozi inayoanza kuzeeka mapema.
Chai ya mpera inasaidia kwa kutibu mvurugiko wa tumbo. Pamoja na majani hayo kuwa msaada wa kutibu maradhi mbalimbali, hali kadhalika juisi ya mapera nayo husaidia sana kutibu bawasiri, figo na hata kuondoa mafuta katika moyo. Kimsingi mti wa mpera karibu kila sehemu yake ni tiba, kwani hata mizizi yake inapochemshwa na kutumiwa kwa kunywa huenda kuwasaidia wanawake wenye matatizo ya hedhi au wenye matatizo ya kutokwa na maji yenye harufu mbaya sehemu zao za siri.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.